Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya TCU na PPR. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni. Maonyesho ya TCU leo yameingia siku yake ya pili kwenye viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, ambako vyuo vikuu vyote nchini Tanzania vimekutana na vinakuja kuonyesha kozi gani wanazotoa, hali kadhalika wanafanya udahili hapa hapa, na si vyuo vikuu vya Tanzania peke yake, pia kuna baadhi ya vyuo vikuu vya nje. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya TCU na PPR. Nimekuja kwenye chuo cha Hubert Kairuki Memorial University HKMU. Ni moja ya vyuo vyenye heshima kubwa sana hapa nchini. Kwa wale ambao mlikuwa mkifuatilia vile vipindi, kuna wakati walikuwa wanasherehekea miaka zaidi ya 20 ya chuo hiki. Sasa na ofisa wa chuo hiki atanitambulisha jina.
Mimi naitwa Profesa Mgone, ndio Vice Chancellor wa chuo hiki. Hili ni banda letu ambao tunaonyesha vyombo vyetu na masomo yetu kwa wananchi. Kwa kweli kama unavyoona wenyewe hapa ni kwamba banda limependeza na linaonyesha vitu vingi vya elimu. Pia tulikuwa Sabasaba ambapo tulikuwa wa kwanza katika vyuo vyote vya medical schools na pili watatu katika vyuo vyote vya au idara zote zinazotoa elimu pamoja na mambo ya social work. Wa kwanza wakiwa University of Dar es Salaam, wa pili Mzumbe na sisi watatu.
Nimeona kwamba zaidi ya kufundisha hapa pia mmesema mnatoa vipimo vya afya bure, mnapima watu bure.
Hiyo ni kawaida yetu, kila tunapofanya shughuli yetu huwa tuna reach out to the community, huwa tunatoa vipimo bure kama vipimo vya virusi vya ukimwi, kama kupima afya, uzito, kupima kisukari, kupima shinikizo la damu. Hivi tunatoa bure pamoja na kutoa counseling katika magonjwa haya.
Na la mwisho sasa, una wito gani kwa wale prospective students wa kujiunga na Hubert Kairuki Memorial University? Kwa sababu najua shahada zenu zina hadhi na zinaheshimika sana kwenye hizo medical schools.
Ni kweli shahada zetu zina hadhi kubwa sana, na pia tupo katika process ya kuendelea kupanua wigo wetu, kwa vile sasa tunataka kuembark zaidi pia kwenye elimu ya kisasa kwa kutumia teknolojia kama ICT, na tuko mbele katika kuboresha curriculum yetu. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kwa wingi.
Basi jamani, mimi nitawatembeza kidogo ndani ya banda la HKMU, lakini wito natoa kwa sisi wa Tanzania. Watanzania hatuna tabia kwenda kupima afya zetu mpaka tunapoumwa kwenda kwa daktari. Jamani, ili kujijua unaumwa si lazima usubiri mpaka uumwe ndio ukajijue. Nenda tukajipime ujisikie uko fiti, huna tatizo lolote. Kuna watu wanadondoka ghafla ti, kumbe alikuwa anaumwa bila kujua. Sasa Hubert Kairuki Memorial University inatoa vipimo bure hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. Wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, njooni tujitokeze. Naingia sasa kwenye hili banda mkiweza kuona watu wanapimwa mbalimbali na kule ndani pia kuna vipimo. Kuna ofisa mbele yangu atanitambulisha.
Kwa jina naitwa Flora Neema Mfikirwa, natokea Kairuki Hospitali na Hubert Kairuki Memorial University.
Hapa mmetuletea nini? Kwa sababu naona mpaka mtu kama mmemlaza kama mgonjwa pale na haya mavitu vitu haya.
Kwa upande wa hospitali tumekuja na vipimo mbalimbali kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kupima uzito, pressure, pia na kwa ajili ya kupima HIV. Kuna ushauri pale pale ndani na kuna daktari yupo ndani kwa ajili ya ushauri na maelezo mbalimbali. Pia tumekuja na demonstration ya vidoli kama inavyoonekana kwa ajili ya kuonyesha kwenye masomo ya nursing kwamba mama mjamzito anapata vipi mimba inapokuwa ndani, mtoto anakaa namna gani kama inavyoonyesha, mtoto anakuwa amekaa kwa njia gani na anatoka vipi. Hivi vyote ni demonstration zinazotumika pia kwa upimaji wa kansa ya matiti, wanafunzi wanavyofundishwa jinsi ya kupima kansa ya matiti kwenye demonstration ya nursing, na hadi mtoto anapotoka. Hapa inaonyesha ni mtoto akiwa ametoka kwenye tumbo la mama. Na pale umesema kuna midoli, ni moja ya njia ya kuonyesha jinsi gani huduma zetu tunazitoa wanapokuwa hospitali, vitanda vyetu, mgonjwa anavyohudumiwa na care yetu yote kwa ujumla.
Kwenye udahili, nimeambiwa ni ofisa udahili. Hebu jitambulishe jina.
Mimi ninaitwa Janet Mkale na tunasajili wanafunzi, madaktari na manesi kwa kutumia vigezo vifuatavyo.
Mtu ambaye anataka kusoma udaktari inatakiwa awe na physics D, chemistry C, biology C. Na mtu anayetaka kusoma nursing awe na chemistry C, biology D na physics E. Na pia tunatoa kozi za diploma. Katika diploma tuna kozi moja, kozi ya nursing. Na hii kozi ya nursing inahitaji mtu awe na physics D, chemistry C, biology C. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania kuja kujisajili na chuo chetu ambacho kimekuwa cha kwanza hata tulipokuwa katika maonesho ya Sabasaba katika masuala ya kutoa elimu za kiafya. Kwa hiyo wanafunzi wote karibuni, na tunasajili hapa hapa. Yaani hakuna haja ya kwenda chuoni. Hapa hapa tunakusajili.
Kwa kweli mimi ningekuwa ni watu wa marketing wa Hubert Kairuki, baada ya kukamata namba ya kwanza Sabasaba, unatoa kabisa mabango makubwa, chuo nambari 1 Tanzania. Na ndio kweli, huo ndio ukweli wenyewe jamani. Hebu tuingie hapo ndani tuone mambo ya vipimo. Watazamaji, nimeingia hapa ndani na kuna vipimo na kuna daktari kabisa na kuna mgonjwa. Bwana, unaitwa nani?
Abasi Mtema.
Abasi, hebu niambie, ulikuwa umekuja kufanya vipimo?
Mimi nimekuja kufanya vipimo.
Na umejuaje wanafanya vipimo hapa?
Katika kupita, yani baada ya kuona tangazo hapo barabarani hapo, ndo nikaingia kuangalia kitu gani kinafanyika. Nimefika kwenye banda hili hapa la Kairuki. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba hapa kuna vipimo vinapimwa ni bure kabisa.
Basi jamani,
Basi nikaona hebu ngoja nijaribu kupima.
asante sana. Dokta ni dokta nani?
Naitwa Walter Nyiti.
Hebu tueleze kidogo, inakuwaje mnapima watu bure wakati kupima ni gharama?
Hii ni nani iliyotolewa na serikali ya kupima watu bure, hasa hasa VVU, kwamba kufahamu kwamba kuangalia statistics inaonyesha vipi watu yani ugonjwa huu wa ukimwi umefikia kiwango gani katika nchi yetu. Kwa hiyo serikali imeona ifanye hili swala liwe bure kwenye hivi vipimo vya VVU ili watu wafahamu afya zao na kuangalia ni jinsi gani wanaweza kusaidika.
Kwa hiyo hapa kwenye viwanja hivi vya Mnazi Mmoja nyinyi mnapima kabisa ukimwi bure.
Ndio kabisa, na kabisa, bure kabisa, na ushauri unatolewa bure kabisa.
Bure kabisa, bure bure. Haya jamani, wakazi wa Dar na vitongoji vyake mnaokuja kwenye maonyesho ya TCU, baada ya kutembelea mabanda yote, wale wanafunzi ambao mnatafuta vyuo, jueni hali zenu. Ukijua hali yako mapema, hata miaka yako ya chuo utaimaliza yote. Usipojua unajikuta mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mchezo umekwisha. Kwa hiyo ni vizuri ukijijua mapema. Hata mimi nitakuja kupima afya yangu, ila sitayatangaza rasmi hadharani matokeo, kwa sababu tunashauriwa tusitangaze rasmi. Tukutane tena basi hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha maonyesho ya TCU na PPR. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.